Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kukutana tena katika kipindi chetu cha darasa la wanawake kutoka UK kupitia mtandao wa Zoom. Mwenyezi Mungu awabariki walioasisi mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awazidishie himma katika dini, awazidishie mahaba, kupenda mambo mazuri, na tuyue faida ya kuwa chochote utakachokuwa wewe umefungamana nacho ndio hali yako ya Mwenyezi Mungu alokutakia. Yaani mtu akitaka kujijua yeye kwa Mwenyezi Mungu yuko position gani, angalia Mungu amekutuma kwenye mambo gani. Ukiona kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekutuma kwenye mambo sio yake, ujue huna position. Ukijiona wewe mambo yako yote ni ya kimungu, jua position yako kwa Mungu iko kiasi gani. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani, wao hamu yao ni kuposti nyimbo, hamu yao ni kuposti sinema, hamu yao ni kuposti zipindi, hamu yao ni kuposti siasa, hamu yao ni kuposti mitezo. Hawajajaliwa wao kuposti mambo ya kheri, kuposti mambo ya faida ya ambao kwamba itamrudia akhira. Kwa hiyo ukijiona wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kwa hamu yako, mapendeleo yako, matamanio yako siku zote ni kupenda mambo ya kheri kuyasambaza, mambo ya kheri kuyatangaza, mambo ya kheri kuyaeneza, mambo ya kheri kuyaeleza, basi wewe jua kwamba Mwenyezi Mungu amekupendelea kheri. Kwa hiyo tuwapongeza sana mamama zetu, madada zetu, mabinti zetu kwa himma kama hini na mapendeleo yao kama haya, na tuwaombea Mwenyezi Mungu awape taufiki na awadumishe insha Allahu Taala. Kawaida huwa hatuandi kipindi ila kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna wengi wametuomba dua. Kuna rafiki yangu kipenzi changu yuko ICU, na wengi tuwajuao na tusiowajua, walioko ICU, walioko vyumba vya kawaida, walioko majumbani, wagonjwa ni wengi, hata walioko darasani kuna wengine wamekuya miskini na wao ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, Mwenyezi Mungu awape sahali, Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo hayo. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Wenye deni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walokuwa wamekufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikia kuchangia katika darasa kama hili kwa njia moja au nyingineyo, Mwenyezi Mungu awatakabalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu la leo tumepanga kuzungumzia kwa nini Muislamu aogope corona. Kwa nini Muislamu aogope corona? Hii ni ndio mada yetu, au tuweza kuipanua zaidi, kwa nini Muislamu aogope matukio? Matukio ukitokea hili Muislamu awe na babaiko, kitokea hili le Muislamu awe na babaiko. Pengine itakuwa suala, kwani haifai kuogopa? Kuna tofauti ya kubabaika na kuogopa. Muislamu kukiogopa kiliogopeshwa na Mungu ni alama ya imani. Kisiogopeshwa na Mungu hufai kukiogopa. Si kwa Muislamu hawi na hofu, lakini hukiogopa kile ambacho kimeogopeshwa na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib anena, nashangaa kwa nini binadamu atakuwa yeye amemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, alafu awe na uoga kwa asichokiogopesha Mwenyezi Mungu na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea asema, nimemsikia Mwenyezi Mungu akisema alladhina qala lahumun nasu, wale ambao kwamba watu wamewaambia wao, inna nasa qad jama'u lakum, watu wamewakusanyikia, wataka kuwamaliza, wataka kuwatokomeza, wataka kuangamiza, wataka kuwaharibia, wataka fakhshawhum. Sasa nasaha yenu fakhshawhum, waogopeni. Korona imeenezwa, korona imesambazwa, korona imetiwa, ogopeni korona, musende misikitini, musende kufanya ibada, musitoke, musifanye nini. Fakhshawhum, ogopeni. Fazadahum imana. He? Fazadahum, Mwenyezi Mungu hakunena wakabaki kwenye imani ile ile. Fazadahum imana, bali imani ikaja zaidi, imani ikaja zaidi ya ile imani aliyokuwa wako na wao. Ile imani iliyokuwa nao imepanda juu zaidi. Subhanallah, mtu huogopeshwa aogope. Hawa wameogopeshwa wamezidi imani. Subhanallah. Yani kilogic ni tofauti. Mtu akwambie bwana, huko kuna majambazi, mwambie oho, ndio ni watakao hao. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nini? Kwa kuwa wewe huogopi. Si kuwa huogopi tu, kumbe kile utishwacho nacho cha kuzidishia imani wewe. Wewe kile ulotishiwa nacho kimekuzidisha imani, badala ya kuwa wewe kikupunguzia imani, kimekuzidisha imani. Kawaida
Na leo imefreeze, imefreeze.
mtu
Network mbaya.
sasa iko sawa. Fazadahum imana, mtu hutishiwa apate uoga, hawa wametishiwa wapate imani. Subhanallah, ni mambo mawili tofauti. Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil, mwenye kututosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu na ndiyo neema ya kutegemewa. Kawaida kilogic, siku zote mategemewa pale yale unayoyategemea ndio yanaokupa confidence. Siku zote, siku zote. Wenye hospitali ambazo kwamba ni bila haula, utamsikia ubabaika kwambia baba hatari, corona hini kule malaria hawawezi kututibu, haje corona wataiweza? Lakini wale ambao kwamba wameendelea kwambia sisi si haba angalau kuna madaktari, sisi si haba angalau kuna hospitali. Na pengine ni Muislamu, na Muislamu huyo anena hayo, pengine yeye hukufurisha watu kwambia wale mushrikina wale hayataya akanena si haba, sisi tuna Mungu. Sisi tuna hospitali nzuri, tuna madaktari mahodari, tuna teknolojia, tuna akazitaja vitu vyote, hakuna hasbunallah.
Mwenye kututosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu. Hivi sasa utakuta kuna watu kwambia, jamani tushukuruni, wendani wetu pata tabu kwa corona, angalau sisi tuko UK huku, hivi sasa tumepewa ofa August nzima, kila hoteli half price, shukuruni wendani wetu huko zitu zimepanda bei. Utakuta shukuruni serikali yetu bwana, yatuangalia vizuri, yatusikitikia. Hakuna kunena sihaba Mwenyezi Mungu ametusikitikia, sihaba Mwenyezi Mungu ametuhurumia. Na mtu hoyo hoyo henda akimsikia mtu pengine enda uziarani tu makaburini kwambia kafiri ule, mushriki ule. Sasa wewe tegemeo lako kwa serikali huya nena, angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fakhshawhum fazadahum imanan waqalu, wakanena tuna silaha nzuri. Hawa wako kwenye vita, kwa nini hakusema tuna silaha nzuri, tumejifundisha, tumejipanga? Wakasema hasbunallah, atakaye kututosheleza sisi na balaa yote na mikasa yote na matatizo yetu yote ni Allah. Na mategemeo wa ni'mal wakil, neema ya kutegemewa ni yeye huyo Allah. Ikiwa kuna mtu afaa kutegemewa, sisi tumemtegemea yeye jalla jalalu. Hii ndiyo hali ya muumini, hii ndiyo hali ya Muislamu. Kwa hiyo kuogopa kisoogopeshwa na Mwenyezi Mungu na Mtume hakutakiwi kwa muumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fala uqsimu bima tubsirun, na apa kwa kuna vitu nyinyi mwaviona, wama la tubsirun, na kuna vitu hamuvioni. Kuna vitu mimi hapa mwaviona, kuna na vitu mimi na hapa navyo na hamuvioni. Na moja katika kitu ambacho kwamba hatukioni ni corona. Mbali ya kuwa wenye kuzungumza kwamba ni virus, wenye kuzungumza sijui ni bakteria, kila mmoja amekuwa hunena hili, huyu akanena hili, umekuwa hata wewe umekuwa ukifuata, huachwa fi hira, ukaachwa katika mahala ambako kwamba umekuwa confused, umetatizika, hujui ni kitu gani, hujui ni jambo gani, hujui uchukue mwelekeo gani. Ikafika sasa wazidi kupata babaiko, wazidi kupata mshtuko, wazidi kupata uoga, wazidi kupata, yani utakuta Waislamu yani wamekuwa hawawezi, yani hawawezi kufanya lolote kwa tatizo liloingia la corona. Kubabaika ndiyo hali ya binadamu. Binadamu maumbile alioumbwa ni yababaike, lakini aliyekewa mbinu mbadala au kinga ya kutobabaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal insana khuliqa halua, binadamu ameumbwa ni halua, yani ni mtu wa kushtuka, kufadhaika, kubabaika. Kamuona jambo dogo tu, sasa itakuwaje? Ndio binadamu. Binadamu ameumbwa namna hiyo, lakini kuna kitu ambacho kwamba chaweza kukuprotect, chaweza kukukinga, chaweza kukusaidia, chaweza kukuondoshea hili babaiko ukawa wewe hubabaiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia idha massahu alkhairu manua, akipambana na mazuri huzuilia, hataki amfikie mwingine, hapendelei na mwingine. Bwana, usimzungumzie mtu, usimwelezee mtu, usimpe habari mtu. Kama yeye ile kheri ni yeye aloitengeza, kama yeye yale mazuri ni yeye aliyoyafanya. Hey, baba, watu wasijue bwana kama kuna dilini, hey, tutaikosa. Hayui kwamba unapompendelea mwendani wako mazuri, Mungu hukupa mara mbili, Mungu hukubarikia. Idha massahu alkhairu manua, yeye akililia shida, yeye akililia tabu, wallahi lau wangekuwa wayua matajiri dhiki ya umaskini, hawangeridhia maskini wabaki maskini, kwa sababu alokupa wewe utajiri ndio alompa huyu umaskini. Na kila unachopewa hapa duniani wapewa ni mtihani. Maskini yuwafanywa mtihani katika umaskini wake, tajiri yuwafanywa mtihani katika utajiri wako. Wewe maskini vipi utafaulu katika umaskini ulionao? Wewe tajiri vipi utafaulu katika utajiri wako?
Leo tatizo kubwa lililoko kwa matajiri ni kuogopa kufukarika, na hakuna umaskini kama kuogopa umaskini. Hakuna, usisikie. Wewe katika kuogopa umaskini ni umaskini tosha. Leo wallahi kuna watu ukiambiwa huyu ni tajiri huwezi kuamini kwa babaiko alonalo. Kila saa atakuangalia busa, kuangalia zimepanda kiasi gani, zimeshuka kiasi gani, currency iko vipi, balaa, tuate bwana, pesa imeshuka thamani, sijui bidhaa imeshuka, mafuta yameshuka, sijui mara hichi, yani yeye kule kuogopa umaskini, uyaishi ndani ya umaskini. Na kuna maskini ukiwaona huwezi kuamini, yahsabuhumul jahilu aghniya min ata'affufi. Yani wewe ukiwaona huwezi kunena huyu maskini, huwezi kunena huyu hana uweza, huwezi kunena huyu ni kadhaa ni kadhaa. Ule bwana ana watu muangalia, ule bwana ana watu humpamba, ule ana watu humtumia. Kumbe miskini hana chochote, hana lolote, lakini ana kanaa amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo idha masahu alkhairu manua wa idha masahu sharru jazua. Na akipambana na tatizo dogo tu hubabaika, nimerogwa, nimefanywa sihiri, nimepata hasadi. Yani hasa ulimwengu wa sasa tumekuwa sisi Waislamu twaishi kama Mwenyezi Mungu hatuwezi kutupa mitihani ila kwa kupitia hasadi peke yake, ndo ndia peke yake isokuwa na mbadala ya hasadi. Yani sisi Mwenyezi Mungu akitaka kutuonda basi hana ndia nyingine ila kupitia hasadi. Yani wewe mashallah una istiqama, mambo yako yote yafanya kwa namna itakiwavyo, waswali kwa namna itakiwavyo, kwa khushu'i, kwa kumtunga Mwenyezi Mungu, watoa sadaka namna itakiwavyo, huna kinyongo na mwendani wako, huna chuki, huna basi. Sasa Mwenyezi Mungu ni kama nasalullah salama wa afya, kama Mwenyezi Mungu amekuangalia uko sawa sawa, akupe mtihani gani? Hakuna kukupa mtihani. Sasa ngoja, iye ni hasadi tu la. Kwa nini nitapopatikana na tatizo mwanzo siangalii ni dhambi, mimi ni kwa ajili ya dhambi niliifanya ndio ikanifikia hili. Mwenyezi Mungu atuambia nini katika Qur'ani? Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum, kinachowafikia ni kwa tumo lenu. Tumo lenu, angalia kuna mtu gani ulimwangalia kwa ito la dharau? Ni mtu gani amekujia ana shida utakaomsaidia ukamkatalia? Tazama kwa makini. Henda ikawa kumzuilia huyu ndio Mwenyezi Mungu akakuzulia mabaya haya. Huyu wewe kumfariji mtu, Mwenyezi Mungu hukufarijia mambo mingi. Kumsitiri mtu, Mungu hukusitiri mambo mingi. Na kumuondoshea mtu dhiki, Mungu hukuondoshea dhiki nyingi. Pengine sababu ulikuwa waweza kumuondolea huyu dhiki ukasema tana naye, Mwenyezi Mungu akakuteremshia wewe hiyo dhiki. Mwenyezi Mungu akakupa wewe hiyo dhiki. Kwa hiyo mwanadamu maumbile yake Mungu amemuumba huogopa. Kukitokea mshindo wa Ebola, kila mtu utamuona Ebola bwana, Ebola bwana. Kukitokea sijui nini tayari atababaika. Kukitokea sijui nini tayari atababaika. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia illa almusallin. Kuna watu hawababaiki, nao ni wenye tabia ya kupenda kuswali. Sasa suala, kwa nini twaswali na twababaika? Na Mwenyezi Mungu ametuambia illa almusallin, wenye kuswali hawababaiki. Tujiulize, kwa nini twaswali na twababaika? Ni maana hatujaswali. Kwa nini hatujaswali? Hatujaijua swala. Ukimwona mtu hubabaika, hey, hucha kila kitu, hey, corona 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 corona, hucha corona kushinda maasia, hucha corona kushinda kumcha Mwenyezi Mungu, na sallallahu salama wal afia. Uko tayari kuwata kitu kwa ajili ya corona, hako tayari kuwata kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo ni wanawake wangapi wamekubali kuvaa mask, walikuwa hawataki kuvaa ninja? Leo ni wanawake wangapi wamekubali kutotoka kwa ajili ya corona, walikuwa hawakubali kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakarna fi buyutikunna, Mwenyezi Mungu amewaambia ketini majumbani, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, musitoke kama zamani kabla huya ya Uislamu. Kila saa mwanamke ni kushikandia, mara enda huku, mara enda kule, mara enda huku, mara enda huku. Lakini sasa corona imemfanya atulie tuli, wendani wake utoka yeye, kila ukimwambia mtolee huja yoyote, kwambia ah bwana, hatari siku hizi kuna na corona, Hatari kuna na Mungu amekataza hakuna. Wanawake wangapi wamekataa sasa yao kupeana mikono na wanaume hata na wanawake kwa ajili ya korona, na Mwenyezi Mungu alimkataza kitambo asimpe mkono mwanamume, hakukatazika. Ilipokuja korona amekubali asipeane mikono, licha kumpa mwanamume hata mwanamke mwendani wake hampi. Bal walikuwa kuna wanawake upigana makamama sana wanaume, sasa yao hata kupigana makamama na wanawake hawapigani tena. Wengine pengine ni kwa ajili ya matanga, amefiliwa, ustadhi wetu pole. La haula, hiyo pole hiyo kumwongezea msiba, hiyo si pole, huko nkuongezea na msiba. Sasa ameata kwa ajili ya korona, na kule alikuwa akiambiwa wacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakusikiliza huyu. Illa almusallin. Mwenyezi Mungu atuambia anayeswali hababaishwi na matukio. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu amemvua. Sasa suala, kwa nini anayeswali hashtukii matukio? Kumeingia moto, kungia mafuriko, haogopi yale matukio kama tukio, huogopa lile tukio kwamba ni indhari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa ni tofauti. Mimi kuna kuiogopa korona kama korona, kuna kuogopa korona kwamba sijui nimemkosea nini Mwenyezi Mungu. Juzi kumetetemeka ardhi. Kuogopa kutetemeka ardhi kama ardhi kutetemeka tofauti na kuogopa kutetemeka ardhi, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Sijui kuna kosa gani mimi nimelifanya likamkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka akaitetemesha ardhi. Lakini leo tumekuwa kukitokea matatizo kama haya, Mayahudi hao wamezidi ukorofi wao. Kwani wewe ndo walimi na uliaila? Kama Mayahudi wameifanya ardhi ikatetemeka, wewe una ibada gani ulioifanya ardhi ikatulia? Tuna tatizo hili. Likitokea tatizo huangalia wale watezao disco, wale wendao kufanya ufisadi na uharibifu na ufujari kule kwenye fuo za bahari. Lakini pengine huyui kule kutetemeka ardhi ni kwa ajili ya mimi nimeteta na ndugu yangu, ni mimi nimemdhulumu yatima, ni mimi nimemdhulumu mjane, ni mimi nimedhulumu ndugu zangu mirathi. Mimi si asina. Hey, hizi ni zile roketi za Amerika, hii ni ile mabomu ya Russia. Wewe, mimi na wewe hatujamkosea Mungu. Pengine huyu wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka akosea gani, ashawaandikia. Kuna watu Mwenyezi Mungu anaghera nao, hawataki wafanye madhambi, hawapendi wakosee. Lakini ni watu aina gani? Ni wale ambao kwamba kila tukio hujihesabu wao, halingewafikia hawa ila ni kwa ukorofi wangu, ila ni kwa kukosea kwangu, ila ni kwa ubaya wangu. Mimi na ukhti yangu hatuneni, mimi na mtoto wangu hatuneni, mimi na mzazi wangu hatuneni. Fanya hii ardhi isiteteme. Illa almusallin. Kwa nini wenye kuswali hawababaiki? Kwa sababu almusalli lahu ittisalun billahi azza wa jalla, huwa ana fungamano zuri na Mwenyezi Mungu. Na kawaida kama nilivyozungumza, ile connection yako, ile relationship yako huko yategemea ukiwa na relationship gani. Leo niwape mfano. Sisi tuna curfew yaanza saa 3. Yule asojuana na polisi yoyote huogopa, baba sije nkala marungu. Lakini yule ajuana na mkubwa kwambia haina neno, ikitokea lolote wacha mimi nitapigia simu mkubwa mara moja. Naye kweli likitokea, halo, saa nimesimamishwa hapa na vijana wako, nipe simu. Achana naye huyo. Hababaiki kwa tegemeo. Umemtegemea nani? Akwambia mimi niko na OCPD, mimi niko na OCS, mimi sijui niko na inspector, sijui mimi niko na deputy, mimi sijui niko na nani, mimi niko na alani, mimi niko na faltani, mimi nilikuwa niko na fulani. Kwa kadiri ya fungamano lake na alofungamana naye huweza kumpa confidence na kumpa utulivu, kujua mimi likitokea lolote ni sina uoga. Sasa fikiria mimi na wewe ambao ni Waislamu, twatakiwa fungamano letu la nguvu liwe na nani? Allah. Kila likiwa la nguvu hubabaiki, kila likipungua babaiko lazima likuilie. Mwenyezi Mungu ashanena, innal insana khuliqa halua.
Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Bas, khalas. Sasa yule ambaye kwamba atakuwa yuwaswali kisawa sawa, huyu huwa ana fungamano zito na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utababaishwa na nini? Ikiwa leo alofungamana na president wa hababaiki, wafanya lolote, kwambia nipeleka popote, utanifanya nini? Je, aloshikamana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, haifai hata kupigiwa mfano, kwa sababu huyo rais mwenyewe, huyo mfalume mwenyewe, huyo king mwenyewe, yeye mwenyewe hubabaika. Lakini hakuna anakuwa na fungamano strong relationship na Allah akababaika. Almu'min muttasilun billah qawiyun billah. Kama tulivyosema, nguvu yako wewe yategemea na ile nguvu ya fungamano lako wewe. Niwape mfano. Watoto wadogo leo, we mwambie mtoto, bwana, wajua wewe Idi yaja na kuna corona, kwambia babangu huko, baba ataniletea tu nguo. Ijumaa yaja na kuna corona, pilau, baba ataleta pilau. Yaani yeye kila umwambiacho uko na confidence kwa babake atamfanyia. Subhanallah, huyu mtoto mdogo twashindwa na sisi angalau kuwa na imani kama yao. Ukiambiwa lolote Mungu huko. Nakumbuka bwana mmoja safari moja aliambiwa, he, umesikia habari? Habari gani? Mafuta yamepanda kweli? Ah, hali ni babaishi. Hakubabaishi bwana, mafuta yamepanda maradufu bwana. Akamuuliza, bwana, nataka kuuliza swala moja tu, yamepanda kwetu, yamepanda kwa Mungu bei? Anaambia, astaghfirullah, ni kwetu. Kwani sisi riziki yetu iko kwetu au iko kwa Mungu? Ambia iko kwa Mungu. Sasa sisi tubabaikieni? Kiwa watampandishia Mungu, mimi ni yulangu kuhakikisha namna gani nitamwabudu, na yeye ameshatukua dhamana ataniruzuku. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi. Hainitoshi agreement hiyo, guarantee hiyo, guarantee illa ala Allahi rizquha, guarantee kutoka kwa Mwenyezi Mungu utaruzukiwa. Fa aina alqalaq, inije wapi kibabaiko? Muumini siku zote alofungamana na Mwenyezi Mungu, mutafailun biwa'dillah, huwa ana fali nzuri kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najihun bitawfiqillah, ni mwenye kufaulu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote ikiwa wewe umefungamana na mtu mkubwa, na wewe huwa mkubwa. Tabiia, tabaia ile. Tabaia. Bwana huyo ni mtu, huyo bwana ni mtu wa fulani bwana. Hoyo sasa wewe fikiri waambie huyo ni mtu wa Mungu. Leo tutaona sisi usifu nena bwana huyo ndio bodyguard wa president bwana. Kwamba na yeye pengine hata hana kisomo hicho, lakini kwa kuwa amefungamanishwa na president, wewe angalia, yaweza kuwa huyu ndio waziri mkubwa, lakini kuna mahala hawezi mkutano wa maraisi, waziri mkubwa hawezi kufika kwenye ile, lakini bodyguard wa rais atafika. Je, bodyguard wa rais ana cheo katika serikali kuliko waziri mkuu? La. Lakini kwa nini ameweza kuingia mahala waziri mkuu hawezi kuingia? Kwa sababu hakuingia kama yeye, ameingia kwa mahala alipotegemezwa yeye. Na ndipo hata ule bwana mmoja aliuliza swala akanena, wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mitume wengine wasokuwa Mtume Muhammad bora? Akamwambia bora ni mitume. Akamwambia sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo atakuwa pepo ya juu kabisa, hakuna. Yani tujalie nyumba hii juu kutakuwa kuna gorofa moja tu ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajua peponi kila ukiketi juu, hapa ardhini kila ukiwa wewe mwenye nyumba kwambia yeye yachukua ground floor, hataki dhiki za kupanda wala na ground floor ndo ataka yeye.
Ila ikiwa ile mia aketio ina ujambazi jambazi, ndio watu hupenda kuketi yu, kwa sababu mwizi mpaka kuya yu ntabu sikamatini mara moja kuingia kufanya uharibifu. Lakini miji ambayo kwamba ina amani, haina mambo ya ujambazi, utakuta wenyewe wapenda kuketi ground floor. Peponi ni kinyume. Peponi kila ukiwa juu ni alama ya kuwa wewe ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume swalla sallam atakuwa juu kabisa, chini yake ni mitume wengine. Sasa je, wake za mitume ni bora kuliko mitume wengine? La, mitume ni bora kuliko wake za mtume, lakini wake za mitume watakuwa juu zaidi ya mitume. Kwa nini? Si kwa ajili ya wao ni bora, kwa ajili wao wako pamoja na mtume. Haitowezekana mtume ule ushuka enda kwa wake zake. Wake zake watapandishwa mahala alipokuwa yeye. Sasa wale wana wake za mtume wameweza kuwashinda mitume kwa ajili wao wamenasibishwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kwa hiyo kitu hupewa nguvu na hupewa value kwa ile, utaona wewe ni nguo pengine zimefanana, lakini hii ina stika fulani na hii ina stika fulani. Hii ukaambiwa ni paundi 6, hii ukaambiwa ni paundi 8. Hii itafanana mpaka kala. Ukaambia bwana, angalia. Angalia hii lebo. Hii ni kampuni, hii kampuni ya kadhaa na hii kampuni ya kadhaa. Iliponasibishwa na kampuni, lao ile lebo ukaitukua tena ukaibadilisha ukaieta tini na hii ya yu ukaita yu, ile ya 6 itakuwa 8 na ile ya 8 itakuwa 6. Lebo pengine hata si huyu ya kweli si ya kweli, ile lebo tu ndio imefanya. Sasa wewe ukifungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fungamano la sawa sawa, nguvu yako ni kadiri ya pale sehemu ulipofungamana napo. Wewe utakuwa strong ikiwa umefungamana na mahala strong. Utakuwa na weak ukiwa umefungamana na mahala palipo weak. Ikiwa wewe tegemeo lako madaktari, madaktari wenyewe ubabaika, wewe tabakia usibabaike. Lakini wewe ikiwa tegemeo lako ni kwa Allah, je, Mwenyezi Mungu hubabaika na virus na corona? La, yeye ndio. Kwani kuna mtu itamfikia corona bila idhini yake? Anta bitisalika ma'al jamil jamilun. Wewe ukifungamana na mzuri huwa mzuri siku zote. Sikia fulani, mashallah, ule bwana, ule bwana, saa zote uko na fulani bwana, saa zote uko na shekhe fulani, saa zote uko na mtu fulani. Ukifungamana na mzuri huitwa mzuri. Wa anta ma'tisalika birrahim rahim. Wewe ukifungamana na mtu ambaye kwamba anasikitiko, ule bwana anasikitiko bwana, ule muone rafiki yake ni ule bwana. Ukifungamana na mtu mwenye hikma, na wewe ni hakimu. Kwa hiyo ni tofauti kubwa baina ya mu'min alofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya mwanadamu amemkimbia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta lazima ukute baina yao kuna tofauti kubwa. Huyu ameingia kibabaiko, corona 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 corona, hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kunwa, hawezi kutoka. Nini corona? Huogopa mai asiwe na corona, huogopa chakula kisiwe na corona, huogopa mtu akimwangalia asimpe corona, ukichemua mbalaa. Subhanallah. Na baina ya mtu amefungamana na Mwenyezi Mungu ambaye ayua kwamba chochote masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Na tofauti hii imekuja si kwa jambo jingine, ni kwa jambo mategemezi ya huyu yapi, ametegemea mahala gani, na mategemezi ya huyu ameyategemea mahala gani. Pale unapotegemea ndipo panapoleta tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia katika Suratul Anami, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, waloshikamana na Mungu na ambao hawakushikamana na Mungu, walomkubali Mwenyezi Mungu na ambao hawakumkubali Mwenyezi Mungu, wamtegemeao Mwenyezi Mungu na wasiomtegemea Mwenyezi Mungu, ni wapi ambao wastahiki kuwa na al-amn? In kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu kisha akataya alladhina amanu, kundi la kwanza ni wale walioamini, basi tosha. Yani alfarqu baina al-amni, hapa kuna tofauti baina al-amni wa salama. Sangine mtu kwambia Kuna tofauti baina kupata amani na kusalimika. Hizi ni vitu viwili tofauti. Mtu aweza kuishi mwaka mzima awe hakushikwa na kitwa, hakushikwa na homa, hakushikwa na mafua, hakushikwa na tumbo, hakushikwa na presha, hakushikwa na sukari. Hii yaitwa salama. Hii ni salama. Tuambie mashallah ameishi salama, lakini hakuishi kwa amani. Tofauti ya amani na salama. Salama ni kwamba wewe umeishi hukushikwa na kitwa, umeishi hukushikwa na sukari, hukushikwa na presha, hukupandwa na pumu, hukupandwa na mafua, hukupandwa na homa, tutakwambia umeishi salama. Ama kuishi na amani ni adamu tawaqqu'i shay. Huchi mwizi, huchi jambazi, huchi korona, huchi sijui ukimwi. Yani huna uoga wa jambo, ndo amani. Leo gari ikisimama getini zaidi ya dakika 5 hukuma kwetu, waogopa usishambuliwe. Salama huku kwetu iko, amani hakuna. Salama yani mtu aweza kaishi. Kuna watu hawawezi kula panadoli, kuna watu hawawezi kwenda hospitali, kuna watu hawayalazwa hospitali zaidi ya miaka na miaka. Lakini lau ukamuuliza, huna kitu ambacho kwamba waogopa kisije kikakufikia, kwamba wanaogopa kutoka usiku. Nini hatari bwana? Na nikitoka siku hiyo nitaswalia Mtume mpaka sikile nyumbani. Sasa Mwenyezi Mungu anena alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin. Ukitaka kuwajua wale watu ambao kwamba fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, ni wapi wanastahiki kupata amani, sio kupata salama. Salama ni kitu kizuri, lakini amani ni kitu kizuri zaidi. Tumeeleza salama ni kuwa wewe hukushikwa na ugonjwa. Amani ni kuwa huogopi kuna kitu kitakufikia. Na hii ndio kitu muhimu sana. Ni nadira hapa kwetu Kenya kupata mtu ambaye kwamba yuaishi na amani, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya mwisho, labda mwendazimu. Na ukimuona mtu hajali, basi ana bunduki zimemzunguka kiuno. Hoyo hachi. Hoyo mtu akimuita kwa kafula tayari amezunguka na zita. Hakuna mtu taweza kumuona ametoka, aweza kuketi nje barazani kwake mpaka saa 5 usiku. Waogopa sijakaingiliwa. Hakuna aweza kujitembelea. Kuna sehemu pangine wewe huna, yani huna uoga, na ukiogopa huogopi jambazi, waogopa ule aliyoko kwenye uongozi. Kuta mtu zingine akwambia ni afadhali uone watu wajui watu gani utajipanga kuliko ujue hizi ni uniform za serikali. Wajua hapa sivuki salama. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu anena fa ayyul fariqaini, ni katika poti gani haya mapoti mawili, yani katika hizi grupu mbili ni grupu gani? Grupu ambayo kwamba imefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeshikamana na ibada zake, haiendi kinyume na mafundisho yake, yafuata kila maadili yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na grupu ambayo kwamba hujifanyia hata kialo. Hawa grupu mbili, ahaqu bil amni, ni grupu gani yastahiki kupata amani? In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mwajua. Haya, ni ipi grupu ya ambayo yastahiki kupata amani? Anena alladhina amanu la yatamatta bil amni illa mu'min, hawezi kustarehe na amani ila mtu mwenye imani ya kisawasawa. Alladhina amanu, haitoshi. Wale mwanzo wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini haitoshi imani yao kuamini tu. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, imani yao haikuvalishwa, imani yao haikutangamanishwa, imani yao hakuingizwa na dhulma aina yoyote. Yaweza kuwa mtu ni muumini Lakini amemdhulumu mwenzake katika kampuni, amemdhulumu bosi wake katika hisabu, amemdhulumu ndugu yake katika mirathi, amemdhulumu mke wake katika muamala wa ndoa, haishi naye vizuri, hamjali, hamtambui, hamthamini. Mke hamjali mumewe, hamthamini. Mume yuwaswali, lakini imani yake ameitangamanisha na dhulma. Lam yalbisu imanahum, ile imani haikuvalishwa, haikuingizwa kitu chochote katika dhulma. Ni Waislamu wangapi leo wameshtakiana katika kesi za kitwaghuti? Ni Waislamu wangapi wameshtakiana katika kesi za kitwaghuti, wamepelekana kotini, Waislamu kwa Waislamu? Ni Waislamu wangapi leo wako kwa ajili ya mirathi, wako kotini kwa ajili ya mirathi? Ni Waislamu wangapi leo wako kotini kwa ajili ya mashamba? Ni Waislamu wangapi leo wamedhulumiana nyumba? Ni Waislamu wangapi leo wamedhulumiana pesa? Na huswali, wako misikitini, pengine na viongozi wa misikiti. Nasallallahu salama wa talafi. Sasa Mwenyezi Mungu anena, ukitaka kuwajua wale ambao kwamba wao kwa wao ahaqu bil amni, wastahiki zaidi wapate amani, ni wale ambao kwamba kwanza amanu, pili imani yao lam yulbisu imanahum bidhulmin, hawakudhulumiana kabisa. Ulaika lahumul amn. Ya salam, ulaika lahumul amnu. Mwenyezi Mungu hapa atuambia, sikiza uzuri, sikiza kwa makini. Mwenyezi Mungu angenena, kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu. Lau angenena ulaika al-amnu lahum, ulaika al-amnu lahum, na ni tofauti alivyonena ulaika lahumul amnu. Al-amnu lahum, angenena ulaika al-amnu lahum, watu hao amani ni yao na ya wengineo. Lakini alipotanguliza ulaika lahumul amnu, kwamba amani ni yao wao peke yao, mwingine hawezi kupata. Ulaika almalu lahum, hao mali ni yao wao na wengine. Lakini ukinena ulaika lahumul amwal, mali ni yao peke yao. Ilipotangulizwa lahum kabla al-amni, hii ni imeonyesha hasr, kudhibiti kwamba haiwezi kwenda kwa wengine. Ilipodhibitiwa ikatangulizwa ulaika lahum, kama alikuwa amenena ulaika al-amnu lahum, amani ni ya wao na wengineo, lakini lahumul amnu, amani ni ya wao peke yao, mwingine hawezi kuipata. Yoyote ambaye kwamba atakuwa katika ile imani yake ameweza kudhulumu kwa njia moja au nyingine, asitarajie kupata amani, lazima ababaishwe na matukio. Leo limetokea tukio la corona, watakuwa na kibabaiko kikubwa sana. Tutaishi vipi? Tutalala vipi? Tutakuwa vipi? Tuta. Kesho nasallallahu salama wa afya, kukizuka jingine, babaiko tena. Lile lilikuwa ndogo. Ukistaajabu ya Firauni kuna na ya Musa. Subhanallah. Lakini ikiwa wewe amanu walam talbis imanaka bidhulmin, umemwamini, amanta birabbak, umemwamini Mola wako na imani yako hukuivalisha na dhulma aina yoyote, hujawahi kumnyanyasa mtu, hujawahi kumpokonya mtu, hujawahi kumwendea mtu kinyume, hujawahi kumdhulumu mtu, hujawahi kumnyanyasa mtu, hujawahi, basi wewe jua Mwenyezi Mungu lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena yeye, fa ayyul fariqaini ahaqqu, yapasa, ya lazimu, ahaqqu bil amni, yastahiki wapewe amani. Na tumekwambia kuna salama, waweza usalamike wewe. Leo waweza kumkuta daktari mkubwa katika hospitali kubwa ulimwenguni, anajitahidi hali hichi kwa sababu kitaleta maradhi fulani, hali hichi, akaishi mwaka mzima hakushtakia chochote.
Lakini muulizeni, haogopi chochote? Kwanza kule kuogopa kutokuwa mgonjwa ni maradhi. Kule wewe kuwa waogopa usiwe mgonjwa ni maradhi tosha. Manake alama ya kuwa wewe uko kwenye amani ni kuwa wewe huogopi maradhi. Lakini ikiwa wewe waogopa maradhi, kuogopa maradhi ni ugonjwa. Kwa hiyo leo niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wajitia maradhi wao wenyewe kwa kusema mi hicho ntia gesi, mi hicho ntia riahi, mi hicho ntia acidity. Kule kuwa wewe pengine ulisikia tu fulani, ule fulani bwana una alsa akila nne, basi na wewe ukila unena mimi na alsa, na kumbe huna chochote. Huna chochote, wajiuguza wewe mwenyewe. Na aweza kwenda na hospitali akaambiwa akasema Misri ya mkubali ule daktari. Ha? Basi wewe kuwa wewe daktari kama huyamkubali ule. Kuna watu wengi ni wagonjwa mentally, saikolojia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishia katika Qur'ani, na wewe ikiwa ni muumini, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahum. Sikiza Mwenyezi Mungu atuambia sisi, ulaika lahumul amnu, amani ni yao wao, na amani maana yake ni adamu tawaqqui husuli shay, ni kutofikiria kuwa kuna kitu kitapatikana. Nsije nikapatikana na corona, nsije. Kwani wewe hichi kitu huenda ashwai bila Mungu kutaka, bila Mungu kupenda, bila Mungu kuruhusu. Mfano wa hini ni kama katika Qur'ani sisi twasoma iyyaka na'budu. Lau ukabadilisha ukanena na'budu iyyaka, manake ukinena na'budu iyyaka twakuabudu wewe na mwingineo, lakini ukinena iyyaka na'budu ni kwamba wewe tu twakuabudu. Kwa hiyo ndio huku lahumul amnu, ni wao tu amani watakao kupata, wengine hakuna ndiye kuweza kupata amani ikiwa mtu imani yake ameitangamanisha na dhulma. Hakuna. Lao ulimwengu mzima ikamwambia wewe huwezi kushikwa na corona, na yeye hana imani au imani yake ameitangamanisha na dhulma, lazima atakuwa na uoga. Hata akatulizwa vipi, hata akaelezwa vipi, hata akafahamishwa vipi, lazima atakuwa anao uoga. Lakini ikiwa imani yake haikuitangamanisha na dhulma, huyu hawezi kuogopa, huyu hawezi kutishika, huyu hawezi kuwa na uoga. Ulaika lahumul amnu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika lahumul amnu, amani ni yao wao. Kwa hiyo yua hakika la yatamatta, hawezi kustarehe binimati al-amni, kwa neema ya amani, illa mumin, ila ambaye ni mumin. Mumin peke yake ndo aweza kustarehe kwa neema kama hiyo. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika hum muhtadun. Hapa ningependa nieleze kitu kimoja muhimu kifahamike. Je, ina maana huyu mumin anayebabaika haswali? La, yuwaswali. Hafungi? La, yuwafunga. Hahiji? La, yuwahiji. Hatoi zaka? Yuwatoa zaka. Lakini tatizo liko wapi? Wajua, lao ingekuwa dini, ukishakuswali, ukishakufunga, ukishakuhiji, ukishakutoa zaka, khalas, ushakamilisha. La, bado tutakuuliza income yako ni ya halali, yaja kwa njia gani, waipatia kwa mapitio gani, unachonunua ukitoa pesa wawapa watu gani, wasaidia watu gani, wanunua vitu gani.
Relationship yako na watoto wako ni ya kidini kisawasawa? Relationship na wazazi wako iko sawa? Relationship na ndugu zako iko sawa? Yani alaka, fungamano lako na wazazi wako, fungamano lako na watoto wako, fungamano lako na mke wako, fungamano lako na wazazi wako, fungamano lako na jirani yako liko sawa? Fungamano lako na alokuwa dhaifu, mnyonge, vipi waishi naye? Majirani vipi waishi nao? Imani ni daraja, ni gredi ya juu sana, lakini kuna martaba, kuna gredi ya tabia, kuna gredi kielimu, society, social study, namna ya kuishi na watu. Mumin ambaye ni mumin utamkuta as'ad bikulli dhuruf. Hakuna nyanja ile utamkuta yuaishi kwa namna ndio. Ukija kwa majirani wa msifu, ukija kwa watoto wa msifu, ukija kazini asifiwe kwa uaminifu. Ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Ukija kwa mkewe yuwa msifu, ukija kwa watoto yuwa msifu, ukija kwa ndugu yuwa msifu, ukija kwa marafiki yuwa msifu. Huyu ndiye mumin. Mumin si nyanja moja tu kwamba akienda msikitini watu msikitini hawamkosi. Na ndio mimi hulikariri sana jamanini, husnul khatima si kufa msikitini tu, la. Husnul khatima ni kufa na wewe una wema kwa wenzako, ni kufa na wewe huna dhulma kwa wenzako. Hii ndio husnul khatima inda almaut, kufa kifo chema. Lakini unaweza ukafa msikitini na wewe kumbe nyumba unaoketi ni mali ya msikiti umejiuzia wewe, au ni mali ya ndugu zako umebadilisha ukaifanya ni nyumba yako, ni mirathi umewanyang'anya, hutaki kuwapa, dhulma. Kufa hata kufa msikiti Shibu, kufa ndani ya Alkaaba, hujafa kifo chema. Kwa hiyo imani ni daraja kubwa, ni nyingi sana, na imani ni daraja ya juu sana, kupitia daraja ya tabia, daraja ya kielimu, daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtukua wali mtu mjinga akamfanya wali, shati amjue Mwenyezi Mungu. Ujinga hapo kusudi wao ni ujinga wa kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lao akiamua huyu mjinga mimi nataka kumfanya wali wangu, Mwenyezi Mungu humuelimisha. Kwa hiyo kama tulivyosema, binadamu yoyote katika kuogopa kitu chochote uko kwenye wewe ukiogopa maradhi uko kwenye ugonjwa, wewe ukiogopa umaskini uko kwenye umaskini. Kule kuogopa maradhi ni maradhi, kule kuogopa maskini ni umaskini. Ndio Waswahili wakanena kula jahili salama, yani ule mtu careless, sangine na uzuri wake. Lakini haimaanishi tunaponena kwamba hufai kuogopa kisiogopewa na Mwenyezi Mungu kwamba hufai kutukua sababu. Al-akhdhu bil asbabi shay'un wal khawfu shay'un akhar. Hatukwambii hii ni bahari usiogope kuzama, tembea kwa miguu. La, tutakwambia wewe tengeza chombo, aqilha wa tawakkal, ingia ndani ya boti, ingia ndani ya jahazi, kisha umwatie Mwenyezi Mungu. Ingia nyumbani kwako, funga milango, kisha sema fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Si maana kwamba ile alamu ulioweka ndio mimi kwangu siku hizi kuna alamu bwana. Siku za yonda zikifika miti yote uteleza, utakuwa kuvamiwa na alamu yako. Kama wewe umeweza kuifunga, kuna na watu waweza kuingia wakaifungua. Kutukua sababu, Kujiwekea protection. Mmoja katika mafundisho ya kidini, mimi nataka niwaelezee namna hii. Muislamu mwenye imani yatakiwa atukue zile sababu kama kwamba ile sababu ndio kila jambo. Kwa mfano wewe unataka kusafiri kutoka London kwenda zako Manchester. Angalia oil, pima tairi upepo, angalia mafuta vizuri, cheki maji kwenye rejeta. Yani we angalia spare tire iko sawa. Hii ndio kutukua kwa sababu kama haiwezekani kwenda bila ya kuwa gari iko sawa sawa. Kama gari ikiwa sawa wewe utakwenda 100%. Kama sijakukatia, kama tukua sababu kwamba ile sababu ndio kila kitu. Kisha tawakkal, mtegemee Mwenyezi Mungu kama kwamba hakuna sababu. Sio kwa ajili gari yako iko sawa, sio kwa ajili tairi ziko sawa, sio kwa ajili ya oil iko sawa, sio kwa ajili ya mafuta yako sawa, la, ni kwa ajili ya kuwa nimemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo nimesimamisha sababu, kama sababu ndio kila kitu, lakini sikuzitegemea. Simamisha sababu, usitegemee sababu. Kwa lugha fupi, simamisha sababu. Narudia tena, simamisha sababu zote, usitegemee sababu hata moja, baadaye mtegemee Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti ya kusimamisha, kuna tofauti kutegemea. Mimi ninapolima nikatia mbegu, nimesimamisha sababu ya kuvuna, lakini sikuitegemea kule kulima, nimetegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa billah. Mwambie mwenzako neno zuri, kama kwamba lile neno zuri ndio lifanyao kazi, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitilie taufiki. Kwa hiyo lazima tujiandae wakati kunapotokea matukio, tuyue kwamba haliwezi kutufikia bila ya mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Kuweka kinga si makosa, vaa mask, lakini usibabaike. Na uyue waweza ukavaa mask. Wangapi wamevaa mask na corona ikawashika? Ni wangapi wamekaa nyumbani na corona ikawafikia? Haya yote ni Mwenyezi Mungu atupa sisi mafunzo kwamba tegemeo lako wewe ni liwe ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka sababu, hukukatazwa kuweka sababu, lakini usizitegemee sababu, tegemea alosababisha sababu. Mumin atakiwa siku zote awe get ready, yuko tayari, ameshajiandaa, fi uhbatin kamila, maandalizi kamili, fi istidadin kamilin, katika kujiandalia. Kuna corona, namna gani mimi nitaweza kuishi na kuweza kupambana na hii corona? Kwa sababu si mimi, ni kwa mfumo alioutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipambane nayo. Siku zote utabakia wewe wachukua zile sababu, lakini mategemezi wamtegemea nani? Musabbibil asbab, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo matatizo yaliyoko, kuna mafundisho ya serikali, kuna mafundisho ya WHO. Watu wamekuwa tayari kuyafuata haya mafundisho, wakaona ndio ndia peke yake. We ukifuata, we ukikaa social distance, we ukivaa mask, we ukawa wewe hutopeana mikono, wewe corona haiwezi kufikia. Kweli? Kweli? Lakini hawajui kuna maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni muhimu zaidi. Tena pengine mtu akakwambia Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
Mwenyezi Mungu ametuambia bwana, tumtii yeye, tumtii mwenye na mtume, tuwatii na viongozi. Kiongozi upi? Kiongozi upi? Sikiza aya ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu atuambia muloamini, wa ulil amri minkum wa ulil amri minalladhina amanu. Kiongozi ni ule aloamini. Kiongozi asoamini si kila anenalo Mwenyezi Mungu ametuambia tumtii. Jamani, tuifahamuni hii ni aya, tusijifasirie aya tu tutakavyo sisi. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Hao minkum ni kina nani? Amanu. Sababu Mwenyezi Mungu azungumza na wenye imani, hakunena ya ayuhan nasu. Kama Mwenyezi Mungu anena enyi watu, atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum minan nas. Sawa? Lakini wa ulil amri minkum minal ladhina amanu. Aya iko very clear. Aya iko wazi wazi. Mwenyezi Mungu azungumza na watu walomwamini yeye. Ikiwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu basi msikilize Mungu. Ikiwa umemwamini Mwenyezi Mungu msikilize mtume na umsikilize aloamini katika nyinyi. Yule atakayekuwasimamia mambo yenu katika nyinyi msikilizeni, kwa sababu huyo ni ana imani, na madamu amekuwa yeye wasimamia mambo yenu na yeye ana imani, yafaa kusikilizwa. Kuambukiza kuko, lakini tunataka tuitakidi husuluha bi amrillah. Hakuna ambukizwao kwa sababu kuna maradhi. Huambukizwa kwamba Mwenyezi Mungu ametoa amri fulani aambukizwe, si kwa maradhi yameingia. Ni wangapi ushikwa na mafua ndani ya nyumba na wengine wasishikwe? Ni wangapi ushikwa na upele na wengine wasishikwe? Kwanza ukiuliza yule alioanza ule upele aliutoa. Sisi kuna kitu kwetu huita mato ya kualika. Yale mato toka matongo sana, sisi huita mato ya kualika. Utasikia usio kanipasa na mimi. Kwani yeye alipaswa na nani? Na sisi unena mato yameanza sasa. Fulani yule ameanza kumshika. Bwana yamenianza sasa na nasikia macho yananiuma sana, matongo kila saa. Yeye amepaswa na nani? Utakuta immunity fulani imepungua, na kuna virus, upepo fulani watembea, upepo kama ule ukikupata na wewe ile immunity yako imeshuka, mato tayari. Upepo ule ule ukinipata na mimi, ikiwa na mimi niko kwenye hali kama ile, mato yatanishika. Ikinipata mimi niko strong. Na moja ya kukufanya wewe uko strong ni kutoogopa. We angalia leo sehemu nyingi iliyoathirika na corona ni sehemu ambao waliwekewa lockdown, ni sehemu ambao wamewekewa curfew. Hawa ndo wameathirika sana. Sababu gani? Uoga. Ule uoga walotishiwa, ambao utashangaa sehemu ambazo kwamba zina corona zilikuwa corona ni chache, wakaambia watu hakuna ruhusa kuya. Corona imekuwa na idadi kubwa, sasa ndooni. Hoyo amekupenda. Yaani mtu akwambie, ni mfano wake ni mtu akwambie, bwana usiye kunitembelea bwana. Kwa nini? Usije tu. Kisha ule mtu akupigie simu, bwana sasa ukitaka kuja njoo, lakini kumekuwa na hatari, kuna majambazi sana. Huyo hakupangilii mazuri. Pale alikuwa hakuna lolote, wewe umenikataza kuya. Sasa kuna majambazi, sasa kuna simba, sasa kuna chui, sasa kuna mbwa mwitu. Wanaambia mimi njoo. Hunipendi wewe. Ndio baadhi ya nchi. Kulikuwa corona idadi ni ndogo, hakuna ruhusa, mipaka imefungwa, ndege zimekatazwa, hakuna ruhusa kuingia, hakuna ruhusa kutoka. Sasa corona ni nyingi, ndooni, ruhusa utoke, ruhusa muingie. We mwenye kuja, we mwenye, hebu fikiria, huyu alokualika amekualika, amekutakia mazuri, amekutakia maovu. Sasa ule uoga ni moja katika kitu ambacho kwamba cha kuweza kumfanya mtu aweze kupatwa na maradhi kwa haraka, lakini si kwa ajili ya uoga, ni kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu. Hakupatwa na maradhi kwamba yeye ni muoga, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa, anayeshikwa na uoga maradhi yampate, asokuwa muoga maradhi yasimpate. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la adwa, hakuna kuambukizana bidhati almaradh, kwamba yale maradhi yenyewe ndio yaloambukiza, lakini huambukizana biamrillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Naona wakati umeenda sana na tulikuwa bado kidogo tu tumalizie hapa, lakini tutukue mafundisho kuwa Waislamu hawatakiwi kuwa na uoga na matukio. Tutukue sababu kwamba kama ile sababu ndio kila kitu, lakini tusitegemee sababu, tumtegemee anayesababisha sababu. Na ujue mategemeo yako ya mahala popote ndio nguvu, ndio nguvu ile strong yako wewe ni pale mategemeo ulipotegemea wewe. Leo ukimwona mtu atembeza gari ukamuuliza gari gani hiyo, akakwambia yeye Jerumani baba hiyo. Ah. Nani hiyo? Mwingereza hiyo ba. China. Ah, China. Ilipokuwa ni dhaifu umeonekana bidhaa yake ni dhaifu. Ilipokuwa ni strong imeonekana bidhaa yake ni strong. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna mahala ambako wala hapatotokea. Ukijiona we Muislamu wababaika, jua fungamano lako na Mola wako liko dhaifu. Kila fungamano lako likiwa strong na Mola wako, utakuwa strong katika matukio. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.